Ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika, hakuna, hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari, kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au oh. Mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama, hamtakaa salama, hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haishii hapo. Ndio historia ilivyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere. Huwezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo halafu dhambi ile ikuache hapo hapo. Hapana, itakuandama, itakuandama. Namalizia hilo nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika. Zanzibar wanaweza wakajitenga, wanaweza wakajitenga hivi kwa ujinga, kwa ulevi, kwa ujinga, hasa ujinga wa viongozi wao, wanaweza wakajitenga, wanaweza wakajitenga hivi. Na Watanganyika wakabaki wameduaa tu. Lo, Wazanzibari hawa wanafanyaje? Wanatuache wenzetu hawa, wanatuache jamani, wanakwenda zao wenzetu. Wakaacha Watanganyika wameduaa hivi. Watanganyika walioachwa wameduaa kwa kitendo cha Wazanzibari kuwakimbia, watabaki wamoja, hawatafaraganyika.